Ya upanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekea rehma kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina langu naitwa Jakaya Kazungu Bakari. Mimi ni mwanahabari, mimi ni mbunifu wa maudhui, lakini vile vile ni mtangazaji. Napenda nichukue nafasi hii nzuri moja kwa moja kuileta barua hii ya wazi kwenu hadhira juu ya kile ambacho kinaendelea katika wakati huu juu ya masharifu feki ambao wameendelea kutamalaki katika uso wa nchi yetu ya Tanzania, Afrika kwa ujumla. Wamekuwa wakizunguka na kufanya ulaghai na utapeli wa hali ya juu katika umma wa Kiislamu. Mimi kama mwanahabari, mwandishi wa habari mashuhuri, nimeona nafasi hii moja kwa moja kuunga juhudi za Sheikh Nurdin Kishki. Huyu ni mhadhiri wa kimataifa na ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma kwa kile ambacho anakifanya juu ya vita dhidi ya maadui hawa. Tunaita ni maadui kwa sababu ya uadui wao, lakini endapo ataamua kubadilika na kurejea kwa Allah na kurejea katika misingi ya Uislamu, hapatakuwa na shida yoyote, kwa sababu tunajua duniani sote hakuna mkamilifu isipokuwa mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na yasema haya moja kwa moja juu ya barua ya wazi kwa mhadhiri wa kimataifa na mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sheikh Nurdin Muhammad Kishki. Na hapa katika maudhui ya barua yangu kwake nimemuelezea juu ya mbinu za kisanii, uzushi, uchawa na siasa chafu katika dini ni mustakabali wa uozo wa maadili wa kizazi kijacho. Nimeianza barua yangu kwake Sheikh Nurdin Kishki kwa kumpa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa njema zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, kabla ya madhumuni au maudhui ya barua hii, natanguliza dua kwako ndugu yangu katika imani na shekhe letu ya kumwomba Allah akulinde na kila uadui katika uso wa dunia, akujalie afya na uhai mrefu kwa manufaa ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhumuni la barua hii ni kukupa kongole kwa kazi kubwa unaoifanya dhidi ya vishoka katika dini. Na tukisema vishoka ni watu wasiokuwa na weledi na wasiokuwa na elimu ya kutosha juu ya masuala ya dini, lakini wamejivika cheo cha kujua dini, na ndio hao vishoka ambao wamevamia dini na kujipa vyeo vya ushehe, usharifu na udaktari katika dini ya Kiislamu na kuzusha mambo mengi ambayo hayapo katika misingi ya dini tukufu ya Uislamu. Mpendwa Sheikh Kishki, masharifu wanaozuka kila kukicha si masharifu bali ni mafigisu wanaojipa hadhi ya usharifu, kwa kuwa Waislamu wengi tumeaminishwa kuwa mtu akiitwa au akijiita sharifu, nasi tunapaswa kuamini kuwa ana makarama na miujiza ambayo anaweza kuifanya duniani. Kwa hali hiyo basi, kumezuka kifusi cha masharifu wanaojinadi kila mahala nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuwa wana uwezo wa kufanya miujiza huku akitumia jina la dini ya Uislamu kama kichaka cha kuficha maovu yao. Mpendwa Sheikh Nurdin Kishki, binafsi nimeshuhudia uongo wao mkuu pale walipofika katika viwanja vya Mwakinyo katika jiji la Tanga, Tanzania, na kufanya uzushi ufuatao. Moja, kuwaambia kina mama wote waje na chupa za maji, wataona michepuko ya waume zao. Angalia maneno haya kwamba kina mama walitumwa maji wayalete kwenye chupa, wayalete kwenye mabakuli, halafu maji hayo watafanya dua na kila mmoja ayatazame maji hayo Aite jina la mume wake, atauona mchepuko wa mume wake. Kwa hali hiyo basi, wanawake wengi, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakiwashuku waume zao kuwa wana michepuko, wakaitika kwa wingi, lakini mwisho wa siku hawakuona kitu cha namna hiyo. Lakini jambo la pili ambalo binafsi nimeshuhudia, kuwaambia watu wote waje na maji wataona wanga wanaowachawia usiku, na mbaya zaidi pia haikutokea. Lakini jambo la tatu, kila mtu aje na ndizi iliyomenywa, kisha ainue juu mbinguni, kisha aile, atautema uchawi. Jambo la nne la maajabu la hawa masharifu feki na matapeli, nimewahi kulishuhudia kwamba wakieleza umma kwamba kila mtu, na hasa wanawake, hapa wanawake ndio waliwao, kila mtu aandike matatizo yake kwenye karatasi nyeupe, kisha atafute bahasha na matatizo yake aliyoyaandika ayaweke kwenye bahasha hiyo, kisha aweke bahasha hiyo chini ya mto wake wa kulalia, kisha asubuhi akiamka aweke kwenye bahasha hiyo shilingi 20,000. Matatizo yote yaliyoandikwa kwenye karatasi hiyo yatakuwa yamekwisha kabisa. Angalia utapeli na ulaghai wa mabwana. Mara nyingine watu hawa huwatafuta watoto wadogo na kuwakaririsha aya chache za Qur'ani na kuwafundisha dua za Kiswahili na kuwatembeza mitaani kuwa ni watoto wa maajabu, kwamba jamani, kuna sharifu sharifa, kuna sharifu nani. Wamewakaririsha wale watoto aya chache tu, penginepo wamewakaririsha kwa makosa mengi, halafu wanawaandaa barabarani, wanawatembeza, mnaona watoto hawa watoto wa maajabu, wanawapa jina la namna hiyo. Baadhi ya mashehe hupewa rushwa kutoka kwa hawa mabwana ili wasifichue uzushi wao. Baadhi ya mashehe, sio wote. Hawa mabwana kwa kuwa wanakwenda wanalaghai watu, kwa hiyo wanapata pesa za kitapeli nyingi, wanachukua sehemu ya fedha hizo na kwenda kuwatafuta baadhi ya mashehe na kuwapa, huku wakiwaomba tafadhali mtusemee vizuri. Mara nyingi wazushi hawa huambatana na machawa wao ambao nao hawana wanachokijua katika dini zaidi ya kuongea sana na ujanja wa kudonoa maneno ya Kiarabu ili nao waonekane kwamba wanaifahamu dini. Nazungumza haya Sheikh Kishki katika barua hii kwa uchungu juu ya namna ambayo wanafanya mabwana hawa na kuendelea kupotosha umma kwa kuwalaghai kupitia jina la usharifu na utapeli uliokithiri. Mashehe hawa wamekuwa wakidanganya baadhi ya maamuma wasioweza kutofautisha kati ya mashehe na wasanii waovu na wazushi katika dini. Mpendwa Sheikh Kishki, mustakibali wa kizazi kijacho, kama hali ndio hii itaendelea, ni kuoza kwa maadili ya kizazi kilichopo na kijacho. Cha ajabu zaidi ni pale unapoona baadhi ya mashehe wanaotegemewa kukemea uozo huo ama uozo huu wakionekana wazi wazi kutetea uovu huu. Nikupe kongole Sheikh Kishki kwa vita uliyoianza, na sisi Waislamu wenzako tunaahidi kukuunga mkono katika vita hii dhidi ya makundi haya potofu, na kuombea kwa Allah akupe uhai mrefu na siha njema. Mimi ni Jakaya Kazungu Bakari, mwandishi wa habari na mbunifu wa maudhui na mtangazaji. Tarehe 28 barua hii nimekuandikia mwezi huu kwa mwaka huu 2024 miladia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.